Karibuni tena kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Tunawakumbusha kulike, kusubscribe, kushare na kucomment ili video zizidi kuwafikia na watu wengine wengi wazidi kujifunza makala hizi za ufugaji. Leo hii tutakuletea namna ambavyo unaweza kuyatumia maganda ya ndizi kwa kuku wako na ukapata matokeo mazuri bila kutumia gharama yoyote ile. Kwa hiyo tunaomba utufuatilie mpaka mwisho ili ujue umuhimu wa kuyatumia maganda haya ya ndizi, kwa nini tunayatumia maganda ya ndizi, lakini pia tujue ni namna gani tutayatumia vizuri maganda haya ya ndizi ili tuweze kupata matokeo mazuri. Maganda ya ndizi ni kitu ambacho unaweza ukakipata mtu yoyote yule ulioko eneo lolote lile, kwa sababu maeneo mengi unaweza ukapata hizi ndizi, na sio ndizi utatumia yale maganda yake. Kwa hiyo unaweza ukayapata sehemu kwa watu ambao wanakula ndizi, au wewe mwenyewe ukawa una shamba lako la ndizi ukawa unayatumia yale maganda. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni rahisi sana kupatikana, ni kitu ambacho hakitakusumbua, utakipata kwa gharama nafuu au utakipata bila kutumia gharama yoyote, lakini yana impact kubwa sana kwenye ufugaji, yatakupunguzia gharama na yatakuletea faida maradufu ya unavyodhani. Kabla hatujaendelea, nipende kuwakumbusha kwa wale ambao watahitaji huduma zetu, tuna huduma ya kundi la mafunzo ya ufugaji kwa vitendo. Tunaonyesha namna gani ambavyo sisi tunawahudumia kuku wetu kwenye lile kundi. Lakini pia kama kuna mtu anakuwa na swali au changamoto yoyote ile ya kiufugaji anayoipitia shambani kwake, basi mle kwenye kundi akiuliza tutamjibu moja kwa moja. Kama ana changamoto huwa haelewi vizuri chanjo, haelewi vizuri madawa, anauliza na tunamjibu. Jamani, kuna watu wengi ambao huwa wanakuwa na hizi changamoto. Unakuta kuku wako wanaumwa, umeenda kwenye duka la dawa tu umenunua dawa, haujui kwa nini umenunua ile dawa, haujui ile dawa unatakiwa uinunue dawa gani, maana dawa zipo nyingi lakini dawa chache ambazo zinafanya vizuri. Kwa hiyo ukiwa mwanafamilia wa lile kundi, sisi tutakuelekeza dawa ambazo zinafanya vizuri ndio ukazitafute. Kama ni za asili, basi tutakutajia dawa ya asili ambayo inafanya vizuri, tutakwambia ndio uwatengenezee uwape kuku wako. Gharama ya hili kundi ni shilingi 5,000, lakini pia tuna kitabu cha safari ya ufugaji ambacho kina miongozo yote ya ufugaji. Ukiwa na hiki kitabu na pia ukawa kwenye hili kundi letu la ufugaji, tunaamini utafuga kuku wako vizuri sana, utaepuka hasara zisizokuwa na ulazima. Kitabu hiki utakipata kwa shilingi 10,000, lakini pia tuna formula mbalimbali za utengenezaji wa chakula. Kama una kuku wa kienyeji wale vifaranga, hujui uwatengenezee formula gani. Kama una kuku wanaotaga, hujui uwatengenezee chakula cha namna gani. Au kama una kuku ambao wanakuwa umewaandaa kwa ajili ya nyama lakini matokeo yake hayaridhishi, basi vyote hivi sisi tutakupa hizi huduma. Na kama utatumia hizi formula zetu ndani ya wiki moja, kama kuku walikuwa hawatagi utaona wakitaga vizuri. Lakini pia kama kuku walikuwa hawaongezeki uzito, basi utakuta uzito wao umeanza kuridhisha. Na kama ni vifaranga wa kienyeji, basi ukiwatengenezea kwa kutumia ile formula utaona wakiwa wazuri, yani watavutia. Gharama ya hizi formula ni shilingi 5,000 kwa kila formula, ambapo kama utanunua kitabu basi kina hizi formula zote, hautakuwa na ulazima tena wa kununua hizi formula za utengenezaji wa chakula. Kama utakuwa unahitaji hizi huduma, basi utachukua namba hapo kwenye video, utaweza kututafuta, unaweza ukatupigia simu au ukatutumia ujumbe WhatsApp au ukatutumia ujumbe kwa njia ya kawaida. Sisi wote tutawasikiliza na tutaangalia namna gani tunaweza kusaidiana. Sasa tukirudi kwenye somo letu la leo, tunataka tuangalie ni namna gani tunaweza kutumia haya maganda ya ndizi na yanatupa umuhimu gani, kwa nini tunayatumia maganda ya ndizi. Kwa hiyo tukianza kwanza maganda ya ndizi, maganda ya ndizi ni kitu ambacho kinaweza kikawavutia kuku. Hata sisi wenyewe wanadamu tukiona ndizi tunavutiwa hata kwa lile ganda lake. Kwa hiyo hata kuku ni kitu ambacho kinamvutia. Lakini pia haya maganda ya ndizi ni matamu, yani yana ladha ya utamu tofauti na vitu vingine ambavyo unawapa kuku ni vichungu, lakini maganda ya ndizi yanawavutia zaidi kuku kula kwa sababu ni matamu, yani yana ladha ambayo ni nzuri, hata wenyewe pia wanapenda ile ladha ya maganda ya ndizi. Sasa kwa nini tunatumia haya maganda ya ndizi? Tunatumia haya maganda ya ndizi kwa sababu yana virutubisho muhimu na ni vingi kwenye ambavyo ni muhimu sana kwenye kuku wako. Yana virutubisho vingi, yani virutubisho ambavyo unaweza ukawawekea kwenye chakula wakala na wakagain uzito mkubwa au wakakupa matokeo mazuri sana hata ya utagaji. Lakini haya maganda ya ndizi Tunayatumia pia kwa sababu ni matamu, yani yanawavutia kuku kula. Ni kitu ambacho kinawapa kuku hamu ya kula kwa sababu wakila wanaona matamu. Ni matamu lakini pia yanawapa virutubisho mbalimbali. Virutubisho hivyo ambavyo wanavipata kwenye haya maganda ya ndizi ni kama wanapata protini. Wanapata protini ya kutosha, ni kwa zaidi ya 10% maganda ya ndizi yana protini. Lakini pia yana hizi nyuzi nyuzi au tunaita fibers. Hizi nyuzi nyuzi ni muhimu sana kwa kuku kwa sababu zinaenda moja kwa moja kumsaidia wakati ule wa mmeng'enyo wa chakula. Kama ilivyo kwa binadamu, vyakula ambavyo vina nyuzi nyuzi huwa vinasaidia mmeng'enyo wa chakula. Basi hata kwa kuku hivi vyakula ambavyo vina nyuzi nyuzi kama hizi ndizi huwa vinasaidia sana kwenye mmeng'enyo wa chakula. Vinafanya ule mmeng'enyo wa chakula uende kwenda vizuri na uwe rahisi. Na kitu kingine, haya maganda ya ndizi yana carbohydrate ya kutosha, yana vitamin na pia yana madini mbalimbali ambayo ni muhimu sana kwa kuku. Kama utakuwa umempa kuku wako kwenye chakula chake umechanganya haya maganda ya ndizi au umempa amekula maganda ya ndizi, basi moja kwa moja utakuwa umempa hivi virutubisho vyote ambavyo nimevitaja. Sasa naomba tuwe makini, tufuatilie vizuri mpaka mwisho ili tujue hata namna ya kumwandalia haya maganda ya ndizi, kwa sababu kama utakuwa umekosea, utazidisha kipimo au utapunguza kipimo, unaweza usione matokeo au ukaharibu kabisa. Kwa hiyo naomba tufuatilie vizuri ili tujue ni namna gani tutawawekea, ni kwa nini tutawawekea vitu mbalimbali kuhusu maganda ya ndizi kwa kuku. Sasa tukianza kuangalia umuhimu wa kuku kumpa maganda haya ya ndizi. Tukimpa haya maganda ya ndizi, kuna umuhimu ambao kuku atakuwa anaupata. Yaani kuna vitu ambavyo kuku atakuwa anavipata ambavyo ni very important kwa ukuaji wake. Kitu cha kwanza, haya maganda ya ndizi huwa yanasaidia mmeng'enyo wa chakula uweze kwenda vizuri. Ili kuku aweze kukua vizuri na aweze kukupa matokeo mazuri, lazima mmeng'enyo wake wa chakula uweze kwenda vizuri. Kwa hiyo kama kuku wako utakuwa unamchanganyia haya maganda ya ndizi kwenye chakula chake, basi jua kabisa utakuwa umemrahisishia kwenye suala la mmeng'enyo wa chakula. Kwa sababu kama tulivyoona hapo juu, maganda ya ndizi yana nyuzi nyuzi ambazo hizo nyuzi nyuzi huwa zinasaidia kwenye mmeng'enyo wa chakula. Manake kuku atakula vizuri, atajisaidia vizuri, atakunywa maji vizuri, kwa sababu utumbo wake utakuwa umekaa vizuri kwa ajili ya kumeng'enya vizuri kile chakula. Lakini pia kitu kingine, haya maganda ya ndizi huwa yanaongeza uzito kwa kiwango kikubwa sana. Yanaongeza uzito kwa kiwango kikubwa kwa kuku ambaye umemwandaa kwa ajili ya nyama, kwa sababu yana vitu mbalimbali, yana hivi virutubisho ambavyo nimevitaja hapo juu kama protini, vitamin, madini, carbohydrate. Lakini pia ukimpa haya maganda ya ndizi, mmeng'enyo wake wa chakula utaenda vizuri. Kwa hiyo atapata virutubisho muhimu na pia mmeng'enyo wake wa chakula utaenda vizuri. Kwa hiyo tunaamini moja kwa moja huyu kuku atapata uzito mkubwa na unaoridhisha. Kitu kingine, utofauti wa kuku ambaye unampa maganda ya ndizi na yule usiyempa maganda ya ndizi. Huyu unayempa maganda ya ndizi ni kwamba atakuwa na ile ngozi laini. Kama tunavyojua hizi ngozi za kuku, atakuwa na ngozi laini na nzuri. Yani atakuwa na ile ngozi ambayo inavutia hata kwa yule mlaji. Kuna kuku ambao ukimchinja unakuta ngozi yake ni nzuri, ni laini, ni kwa sababu ya vitu kama hivi, maganda ya ndizi na vitu vingine ambavyo tutaviangalia siku nyingine. Lakini pia haya maganda ya ndizi huwa yanafanya vizuri sana pale ambapo kuku wako umeanza kumbadilishia chakula, labda umetoka kwenye starter umeingia kwenye grower. Unapombadilishia chakula huwa yanampelekea huyu kuku aweze kukihimili na aweze kukizoea, kwa sababu kwanza atakifurahia kile chakula ni kitamu, lakini pia mmeng'enyo wake wa chakula utakuwa unaenda vizuri. Kwa hiyo haitakuletea shida yoyote au changamoto yoyote pale unapokuwa umembadilishia kuku huyu chakula. Lakini pia faida nyingine ambayo tutaipata kutoka kwenye haya maganda ya ndizi ni tutaongeza faida. Tutaongeza faida kwenye ufugaji wetu kwa sababu maganda ya ndizi kwanza utayapata bila gharama yoyote ile, na matokeo yake ni ya haraka, ni ya muda mfupi na ni mazuri. Kwa hiyo kama kuku wako utakuwa umemfuga vizuri, amekuwa vizuri na umetumia gharama ndogo, ukimpeleka sokoni pia utaongeza faida tofauti na vile ambavyo kama ungenunua haya maganda ya ndizi pia kumpa kuku, lakini wewe utakuwa umeyapata bila kutumia gharama yoyote ile. Sasa tuangalie ni namna gani utayatumia haya maganda ya ndizi. Maganda ya ndizi utayachukua, utamenya ile ndizi, baadaye unakatakata vipande vidogo vidogo. Ukishakata hivi vipande vidogo vidogo, unavianika kwenye jua, vinakauka. Vikishakauka utavitwanga au utavisaga kwa namna ambavyo wewe unajua. Ukishatokea ule unga au ile poda ya haya maganda, ndio utakuwa unachanganyia kwenye chakula. Sasa kipimo chake kwenye chakula kiko hivi. Utaweka gramu 40. Gramu 40 inamaanisha vijiko 4 vya chakula kwenye kila kilo moja ya ule mchanganyo wako wa chakula au wa kile chakula ambacho unawapa kuku. Jitahidi sana usipunguze wala usiongeze hiki kipimo. Tumia kwa usahihi hiki kipimo, naamini utapata matokeo mazuri sana.
Tunawashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia, tunawashukuru sana kwa kuendelea kutusikiliza. Tunashukuru pia kwa upendo mkubwa ambao mnatuonyesha, na pia kama mtakuwa mnahitaji zaidi huduma zetu mtatutafuta kutoka kwenye hizo namba hapo kwenye video. Tunashukuru na Mungu awabariki sana.